Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wametolea majibu kashfa ambazo walipewa na kocha wa timu ya Orlando Pirates ambao walikuwa ni wapinzani wao siku ya Jumapili hii iliyopita baada ya kuwatundika bao 1-0. Kocha huyo wa Orlando Pirates alisema ya kuwa Simba hawakuwapokea vizuri, lakini pia kocha huyo wa Orlando Pirates alisema ya kuwa wekundu wa Msimbazi Simba walifanya baadhi ya figisu hasa katika VAR, huku akishutumu ya kuwa VAR haikuwaka. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wameposti barua iliyosema ya kuwa taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Manara alizozitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Orlando Pirates ilipoteza kwa bao 1-0. Simba imechukizwa na maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha Tsimikas ambayo yanatanabaisha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiuishi kwa kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando Pirates tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari dogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizoandalia. Vile vile tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanjani, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na maofisa wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliwaruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa na muda wa kikanuni kwa timu kufanya mazoezi ulishamalizika. Ajabu ni kwamba kocha Tsimikas hayaoni yote haya na kuamua kuipaka matope klabu yetu ambayo tunajivunia ukarimu na ungwana kwa wageni wetu wote. Katika kile kinachoonekana kuwa Orlando Pirates walidhamiria kufanya vurugu Tanzania siku ya mchezo, yani Aprili 17, waligoma kutumia mlango rasmi wa kuingilia vyumba vya kubadilisha nguo na badala yake wakatumia mlango wa kuingilia chumba cha mikutano ya wanahabari, ambapo kiuhalisia hii si tabia ya timu kubwa. Kwa kadhia hizo, Orlando Pirates wanapaswa kujilaumu wenyewe kwa matendo yao. Kisha katika barua hiyo wakaendelea kwa kuandika, kihistoria Afrika Kusini na Tanzania tuna uhusiano mzuri tangu enzi za ubaguzi wa rangi nchini kwao, ambapo Tanzania tulikuwa sehemu ya kuwasaidia wapigania uhuru wa nchi hiyo kupambana na udhalimu waliokuwa wanafanyiwa watu wa Afrika Kusini. Lakini kashfa ya kocha Tsimikas zinaonesha wazi kuwa hajui lolote kuhusu uhusiano chanya uliopo baina ya pande hizi mbili. Maneno ya kocha Tsimikas ni hatari kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Afrika kwa sababu ameshindwa kuheshimu wapinzani wala hafuati misingi ya halisi ya mpira wa miguu, yani fair play. Simba kwa uzoefu wetu tunaamini kocha anaweza kujitetea kufuatia matokeo mabaya aliyoyapata na kufuatia huruma ya mashabiki, lakini kocha Tsimikas amevuka mipaka na amedhamiria kuchafua taswira nzuri ya Simba na Tanzania kwa kutoa tuhuma za uongo. Kufuatia kashfa hizo zilizotolewa na kocha wa klabu ya Orlando Pirates, klabu ya Simba itawasilisha malalamiko rasmi kwenda kwa shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, na kupitia balozi za nchi zote mbili kuelekea yale yote yaliyoelezwa na kocha huyo. Katika nyakati hizi ambazo tunajiandaa na mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Aprili 24 mwaka huu, tunaiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kutupatia ulinzi tukiwa safarini na tukiwa Afrika Kusini. Vitisho visivyokuwa vya vilivyotolewa na kocha Tsimikas havipasi kupuuzwa, na ndio maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote tutakachokuwa nchini Afrika Kusini. Mpira ni mchezo wa kuheshimiana na Simba haitovumiliwa kuvunjiwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu, na tunaamini hii inaweza kuwa somo kwetu sote ili tusivuke mipaka ya kiungwana. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club.
Katika barua hiyo niliyokusomea hapo iliyoandikwa katika peji ya Instagram ya Simba. Je, unahisi Simba wako sahihi? Lakini pia Orlando Pirates wanakosea wapi katika kuwapa vitisho klabu hii ya Simba? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Ila pia endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani.